Mniambie tu wasiwasi ya kwamba wewe hufai kwa sababu baba yako hajawahi kuwa Likuru, basi nitakubali. Na sasa nyinyi mkisema mimi niwache kwa sababu baba yangu hajawahi kuwa Likuru, na nyinyi kwani baba yenu amekuwa nani? Si ni kama utu ule wangu? Alafu sasa mnasema namna gani? Ati tutakuwa tunaambia watoto wetu wewe hufai kwa sababu baba yako hajawahi kuwa kitu? Hapana, wacheni hiyo mchezo nani. Hapana. Hawa watu mniwachie nipambane na hawa. Wachie mimi nipambane na hawa. Ama mnasema namna gani? Na unajua wameenda kutengeneza njama. Wamekusanyana, wamepangana pale. Ati sasa hawa watu yote wamefanya coalition. Mlisoma gazeti jana, imeandikwa jana ati United Against Ruto. Watu wengi wamejazana huku. Na shida yao kubwa wanasema huyu mtoto huyu ambaye baba yake hajawahi kuwa Likuru, akikuwa rais Kenya hii, basi wale watu ambao wa chini watamea pembe, watakuwa na kiburi. Kwani sisi ni masokota kwa hii Kenya mpaka siku gani? Tarudi nyuma ama niendelee ama niwachie hii watu? Si mambo ni bidii. Sasa nyinyi mnaniuliza, mimi nimehangaika hapa, nimekuja kufanya harambee ya bodaboda, nimekuja kufanya akina mama, nimekuja kufanya ile. Alafu mtu tu ameketi nyumbani kwake mniambie mimi niwachie yeye? Kwani yeye ni mtoto ya Mungu na mimi ni mtoto ya nani? Hapana. Hapana. Mtoto ya kila mtu Kenya hii, mama ambaye ameketi hapa ajue kwamba hata ingawaje mtoto yake yeye anauza miwa ama mama anauza mboga ama mtu anaendesha bodaboda, ajue siku moja, kwa sababu kuna Mungu mbinguni, huyo mtoto wake anaweza kuwa kitu katika taifa hii letu la Kenya. Sio lazima ujulikane, sio lazima baba yako awe mtu, sio baba yako, hata mtoto ya mama ambaye hana bwana anaweza kuwa kitu kwa hii Kenya. Kura ni kupanga watu, ama na kiti inatafutwa hapana ya Bungoma, hapana ya Kakamega, ni ya Kenya mzima. Si mliona hata ule mganga alikuwa anasema huko Msambweni ati oh, atapata 80%, atapata 80%. Si tulimnyorosha huko Msambweni? Na kiti ilikuwa ya ODM lakini tukanyang'anya yeye. Ala. So sijasema kitu lakini nimesema ile mimi nimefanya hapa, nimefanya sehemu ingine yote. Wao hawajafanya hapa na hawajafika kwetu. Sasa tafadhali, kwa sababu sitaki baadaye mseme mimi si mtu mzuri, nawapatia tu advice mapema. Mwambie hao watu wajipange na wafanye haraka kwa sababu muda ina. Mimi sitaki mashemeji wanikasirikie, lakini lazima wajipange. Sasa mimi ndio natafuta hawa kwa simu, simuwaambie hata wachukue simu yangu, kwa sababu wanaogopa simu yangu ati mimi pengine nikaomba kura yao. Waambie huyo Ruto akipiga simu, chukua simu. Kabla hajakuomba kura yake, kura yako omba yeye yake kwanza mapema. Na ile inatafutwa, mimi nataka muelewe. Nimesikia mmesema mnataka kiongozi Mluhya, mnataka kiongozi namna hii. Ile kiongozi anatafutwa Kenya, anatafutwa kiongozi mfanyikazi na kiongozi ambaye atajua mahasla wale wa bodaboda na mtu ya mkokoteni na mama mboga, maisha yao itaenda namna gani. Huyo ndio anatafutwa, ama namna gani?